Twende, twende. Umeninua mnyonge sana, keti na wakuu, kutoka msaka tonge leo naiona nafuu. Naja kwako tubonge, kijana wako Manu, moyo wangu nikonge, nifike kwako majuu. Umeniponya na mauti, hata sasa niko hai, na kupigia saluti na kupenda walai.
Yes. Yes.
Umenitoa gizani, umenipa vya kufaa, maisha sasa burudani, umenipatia wasaa. Ni ndoto sasa wazi kama ya Yusufu, maokoto siwazi, picha limeisha lufufu, changamoto kibanzi wanitoe mapungufu, akaja Yesu kuniosha, sina hata cha harufu, haina kipengele, mambo ni mchele mchele, paka ana kengele, hofu kando, songa mbele.
Yeah. Yes.
Umenipa na mwangaza kwangu ikawe asubuhi, mabaya walitangaza leo wamejua wajui.
Oh, we.
Wamejua wajui.
Bwana, umemsikia Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe.
Namna. Amina, amina.
Watu wanajiuliza, watu wa hip hop mnaendaga church?
Chachi ni kawaida. Mimi ni mchungaji kwanza.
Hapo sasa ndio nimeishiwa swali.
Kwa hiyo sasa kusema sitoenda chachi, washirika watakuja kusikiliza neno kwa nani?
Na ni mchungaji. Sasa tuanzie hapo, mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Lakini unaijua changamoto kwamba wana hip hop wengi hawaendagi church?
Wana hip hop labda tuzungumzie wale wanaofanya mziki wa kidunia, kwa sababu mimi nafanya gospel hip hop.
Okay. Na wewe umesema ni mchungaji wa wapi?
Mimi ni mchungaji wa ABC Global Bunju.
Okay.
Niko chini ya Bishop Dickson Kabigumila.
Oh, that's very good. Na tunapozungumzia sasa hivi uimbaji, tukienda ma YouTube huko kuna ngoma zako zingine au ndio ya kwanza?
Ngoma zangu zipo, ziko ngoma tatu ambazo ziko YouTube na kuna ngoma nyingine nimeziandaa.
Okay. Wow. Wow.
Nafanya kazi na producer anaitwa Eco Touch.
Iko Touch.
Yuko Dodoma pale.
Umetisha sana mwanangu.
Lakini video zangu ziko nzuri pia, za quality nzuri kabisa. Nafanya kazi na director mzuri anaitwa Masterpiece au Emmanuel Makiao.
Wow. Safi sana. Sasa natamani kujua hivi, ukiwa unaimba hip hop unapata mialiko ya huduma kama hizi nyimbo za kawaida?
Mialiko ninapata kwa sababu huu muziki una watu wake.
Okay. Okay.
Unajua ukisikia lumba, ukasikia sebene, kuna watu wanapenda sebene.
Ina watu wake pia. Okay.
Sasa muziki wa gospel hip hop kama chombo cha injili, pia kuna watu ambao wakisikia hip hop. Mimi kabla sijaokoka nikiwa naimba hip hop tu za mtaani na nini zile za kiuniuni nini, ilikuwa siwezi kusikiliza nyimbo za Bongo Flava. Tulikuwa tuna lugha zetu zile, unaona wabana pua nini, yani unaona kama ukisikiliza Bongo Flava ni kama umenyanyasika hivi. Kwa kuna jamii ya watu kama mimi nisipochana hivi hawatamjua Yesu kwa sababu hawajapata nafasi ya kupata mchungaji kama mimi ambaye ana rap.
Oh, that's very good. Hongera sana mtumishi wa Mungu, mimi nafurahi kwamba kwanza umeelewa hata kabla haujaanza kuchana, kuna vitu fulani ulikuwa unajifunza na umeingia sasa kwenye game na unaendelea vizuri.
Amen.
So tunatarajia nini kutoka kwako? Kuna EP inakuja, albamu au tutarajie nini?
Tutarajie mengi sana, ikiwepo kuna tarajia kufanya live record na tarajia kutoa EP, kazi nyingi zinakuja.
Na jambo zuri kwanza, unaongozwa na askofu ambaye ni kijana, namjua kabisa mtumishi wa Mungu Kabigumila.
Ndio. Bishop Kabigumila.
Najiuliza ni hamna hata track moja umemwachia hata mistari miwili Bishop apite? Au unawaza?
Sasa unajua Bishop ni ukisikia Bishop, hata hapa niko nafanyiwa interview na Bishop, kuna namna unajua kuna utiisho wa kibishop.
Sasa wewe unaandika kabisa, unaambia bwana Bishop Masanja ame request nikupe kama mistari miwili.
Sema kwa sababu umesema hapa, najua hii ataisikia hii. Bishop atasema Bishop.
Basi ngoja nikusaidie kukusemea. Sasa ndugu yangu Bishop, ninamuombea dogo angalau mistari miwili upite kwenye moja ya ngoma zake uzipe nguvu.
Mimi nashukuru sana.
Najua yeye anafanya vizuri, lakini ukipiga mistari miwili
Ngoma imeenda hiyo.
kuna nini tena hapo?